Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Combinations unazitengeneza. Amesema hata Pawasa hapo coordination, vitu vyote, muunganiko wa timu, nani na nani wanatakiwa wacheze wapi, tunacheza aina gani ya football, pattern unazitengeneza. Then kuna kuingia sasa kwenye mashindano yenyewe na watu kwenda kutekeleza uwanjani, na hapo kuna mistakes za wachezaji.
Mwingine ikiukatisha hapa kwenye line hapa na namuona mzee wetu Ismail Aden Rage. Naam, Rage, habari za wasaa huu? Rage, pasi na shaka, ngoja tuweke hapa kitu hiki. Naam, Rage, habari za wasaa huu Rage?
Nakupata, habari ya asubuhi.
Safi kabisa. Kupitia Sports Arena ya Wasafi FM tunaitazama Simba na wachambuzi hapa wamezungumza mengi kweli kweli, nawe pia umewasikia kile ambacho wanakizungumza. Pengine hili ni bundi ambalo lipo ndani ya wekundu wa Msimbazi. Kwako wewe ukiwa kama miongoni mwa watu wakubwa sana ambao mlipita ndani ya klabu ya soka wekundu wa Msimbazi, nikizungumza hivyo wameshanielewa Watanzania. Karibu sana, una maoni gani juu ya hili ambalo linaendelea ndani ya Simba? Kwanza pengine kocha atupie virago ama viongozi wa Simba wanapaswa kumpa muda zaidi?
Kitu cha kwanza sisi wanachama wa Simba tungependa tupewe neno usaliti, kwa sababu walioongea ni watu wazito. Ameongea mfadhili wetu na aliyekuwa mwenyekiti wa bodi Bwana Mohamed Dewji kaongea kwamba kama kuna watu wamefanya hujuma kwenye timu yetu wachukuliwe hatua, lakini haikupita hata saa moja Magori naye akatwiti akasema kuna usaliti mkubwa ndani ya klabu. Kwa hiyo ni vyema bodi ikaja na tamko rasmi tukajua hao wasaliti ni akina nani, ili na sisi tuweze kutoa comment. Lakini ni vizuri tukaheshimu, tukawacha wa viongozi wetu waeleze tatizo lilikuwa wapi, alafu sisi nadhani pamoja na hilo jopo liko hapo litakuwa na uwezo wa kulijadili swala hili kwa undani kabisa na ukamilifu.
Lakini kwa namna ulivyokitazama kikosi kinavyocheza, pengine ni sahihi kocha Didier Gomes kunyoshewa kidole, manake amepata pre-season ya kutosha kwelikweli na mwenendo mzima wa kikosi kinavyocheza.
Ni vigumu kwanza kumlaumu kocha kwa sababu kwanza kama unavyofahamu CAF alimkatalia huyo asikae kwenye bench. Kwa hiyo hata maelekezo yake kama anayatoa mara nyingi anapopita kwa third party, kwa mtu mwingine, yanaweza yakafika sivyo anavyotaka mwenyewe. Kwa hiyo kwa hili mimi nasema kocha hawezi kupata matatizo. Kocha anaweza akapata matatizo upangaji wa timu, bado nadhani anajua mwenyewe sababu zake. Mimi huwa sipendi kuongelea masuala ya ufundi na heshimu maamuzi ya makocha, lakini huwa najiuliza mchezaji kama Kennedy unawezaje ukamweka benchi? Onyango unawezaje ukamweka benchi? Uzamili unawezaje ukamwacha benchi? Mkude unawezaje ukamwacha moja kwa moja? Aingie akilini hata kidogo.
Lakini hizo nafasi zao kuna watu wana performance nzuri ambazo wanacheza.
Ajibu. Wanasemaje?
Katika hizo nafasi ambazo umezitaja wapo wachezaji ambao wana performance nzuri zaidi.
Sielewi, labda ndio maana nikakwambia namwachia kocha ndio anaweza kanijibu hilo swali. Either they are not technically fit au uwezo wao umezidiwa na hao wengine, lakini ukiangalia magoli yanavyofungwa unaelewa kabisa tuna weakness hapa katikati. Lakini ukitaka kucheza kuweko na stopa na mtu mmoja wa kumsaidia stopa, basi a combination ya Onyango na Kennedy is the best. Na ukitaka attacking za kushtukiza, Mkude is the best midfield in Tanzania. Huwezi kumwacha Mkude hata siku moja.
Sasa nini ambacho Simba wanawaeleza? Manake sasa wameshuka upande wa shirikisho. Unaiona wapi Simba? Unaona watatoboa Simba namna wanavyokwenda Simba?
Kwanza nitaka niwatoe wasiwasi wanachama wangu. Sisi kidogo tuna nafuu tofauti na wenzetu wa ushirika, biashara, Azam na Yanga. Wao wametolewa kwenye mashindano kimataifa moja kwa moja. Sisi bado tumo kwenye mashindano ya kombe la shirikisho. Kwa hiyo kufunga mkanda ni wajibu, Na wenzetu wataendelea kupanda Abudi basi na hizo sijui basi gani zingine kwenda kucheza huko mashindano ya mbuzi, lakini sisi tutaingia katika mashindano ya kimataifa.
Lakini mzee wetu Rage pia katika suala zima la mashabiki ameondoka.
Ametoweka, ametoweka.
Sawa. Nilikuwa nataka atoe neno pia kwa sababu huyu ni mkongwe.
Dawe.
Mashabiki wamekuwa na pressure kubwa sana na hawa ndo ambao wanakuaga wanaanzisha zile za chini.
Ndio.
Unakuta mchezaji mshabiki anawafanya wachezaji wanakuwa dhaifu ama hata benchi la ufundi kutokana tu na yale maneno.
Ndio.
Of course tunajua hisia, kila mmoja anakuwa na hisia zake na kila mmoja anakuwa anatamani matokeo mazuri yapatikane. Lakini yasipopatikana zile huzuni ambazo zinakuwa ndani ya mioyo ya watu inapelekea sasa benchi la ufundi, wachezaji wanapata pressure na mwisho wa siku wamerudi huku kombe la shirikisho, lakini ukishawapa pressure kubwa unategemea nini? Watacheza pia kwa pressure bila shaka.
Ya, ni hivyo Mwanaili, ndio maana unapokuwa mchezaji wa mpira wa miguu ni mtu ambaye umeandaliwa, pressure ipo na haswa kucheza vilabu vikubwa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kama mchezaji unatakiwa ujiandae navyo, ujue namna gani ya kuweza kuepuka mazingira kama haya, na ndio maana unaweza kuona kuna baadhi ya wachezaji ambao pressure wameshindwa kuzihimili moja kwa moja. Kuna wengine waliweza kuwaonyeshea hata watu vidole vya kati na baadaye wakaja wakaondoshwa. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo, kwa sababu inakuwa ukomavu ni mdogo. Kwa hiyo ni lazima kwa mchezaji ambaye anakuja kuvaa jezi ya timu kubwa au jezi ya timu ambayo inahusisha mashabiki, lazima awe mkomavu. Ndio maana asubuhi tulikuwa tunazungumza juu ya timu ya wanawake ile ya Namibia, kuna kitu ulikuwa unaniambia, unasema uliona kuna nidhamu ya hali ya juu. Ndio vitu kama hivyo, kwa sababu hao ni watu ambao wameandaliwa, wanajua nini ambacho wanachokihitaji katika professional level, na hivi ndio vitu ambavyo vinaleta tofauti. Kwa hiyo ni wao wachezaji, na ndio maana mchezaji anatakiwa awajibike moja kwa moja. Kuna kitu George alikizungumza hapa kwamba mara nyingi tunaona makocha ndio wanaadhibiwa na mabosi, lakini hatuoni wachezaji wakiadhibiwa. Kwa hiyo ndio dunia ambayo imesimama kwa namna hiyo, lakini kuna baadhi ya matukio wachezaji pia wanakuwa hawafanyi sahihi. Mimi binafsi, mfano Bernard Morrison ni mmoja kati ya wachezaji ambaye haupi heshima mpira wa miguu. Juzi hapa na Galaxy, kuna muda alikuwa na upanda panda mpira wakati Kanut yuko sehemu hii anasubiri labda anaweza akapata touch ili aweze kupeleka mpira sehemu nyingine. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni wachezaji wenyewe ni lazima wapevuke, wajue thamani ya hiki ambacho wanachokipigania. Unajua wale mashabiki sio wenda wazimu, ni watu ambao wapo uwanjani wanaona pia, kwa sababu wanaona uwanja mkubwa jinsi mambo yanavyokwenda. Kwa hiyo wanafikisha ujumbe wao, lakini kikubwa kinachohitajika kwa mashabiki nao wasiende nje ya utaratibu, wawaheshimu pia wachezaji, kwa sababu nao ni binadamu. Kuna muda wanakosea, lakini usifikie hatua watu wanawatukana, watu wanawafanyia vitu kama hivyo.
Yaani wasiongee wakamaliza maneno.
Yeah, wawe na maneno mazuri pia, una namna ya kufikisha ujumbe, kwa sababu pia ni watu ambao wana familia, wana watoto. Kwa hiyo mtu anapomtukana mchezaji, mimi siungi mkono, au kwenda kwenye basi kwa mfano kama ile la Simba, mashabiki mnakwenda kufanya nini? Mambo yameshatokea, mna nafasi yenu kama wanachama, washabiki, mtawasilisha ujumbe. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo.
Unajua, nimemsikiliza mzee wangu Rage, alafu na mwishoni kabisa nilimsikiliza Pawasa mwanzo kabisa wakati anaongea, lakini mwisho kwenye sentensi yake.
Ndio.
Nikianza sentensi ya Pawasa mwishoni aliposema wachezaji wazuri ndani ya Simba, akasema ndani ya mwaka wanaweza wakawa
Wakawa vizuri zaidi na timu ikawa
barani Afrika, akasema itazungumzwa barani Afrika. Ningetamani sana niongee naye pembeni Pawasa, yaani watakuwa tishio barani Afrika, bara Afrika lipi? Kwa sababu ukisema tishio barani Afrika, Al Ahly, Mamelodi, Esperance, Wydad. Angalia Simba ambayo sasa hivi ilivyo, fair play, niwe na akiba ya maneno.
Ya, hapo kuna kitu umezungumza Ambangile kwamba ukiangalia Simba ilivyo afu ukawa umenyoosha mikono.
Wewe ndio maana nasema.
Sijui unamaanisha nini hapo.